Kwingineko, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wanafunzi wanaosomea katika maeneo yanayokumbwa na visa vya utovu wa usalama kwamba masaibu yao yatazingatiwa wakati wa kusahihisha mitihani. Magoha alisema kwamba serikali inafahamu kwamba wanafunzi wanaosomea katika mazingira magumu. Haya yanajiri huku serikali ikitoa shilingi bilioni 16.8 kwa shule zote za umma hapa nchini kugharamia matumizi.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikuwa katika shule ya upili ya St Patrick's huko Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kukagua ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa masomo CBC. Profesa Magoha alitumia fursa hiyo kufichua kwamba serikali inafahamu kwamba wanafunzi katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama wanasomea katika mazingira magumu, swala ambalo alisema litazingatiwa na Baraza la Kitaifa la Mtihani wakati wa kusahihisha mitihani.
I want to assure you that all children will have an exam, and that as far as government is concerned, when we are marking these exams, we shall take into consideration the fact that some of those children have taken those exams under very difficult conditions.
Waziri huyo alisema kwamba serikali itahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wanafunzi kufanya mtihani bila kutatizwa.
All Kenyan children are equal, they will do the same examination, and that the government will ensure that there is peace and that the examination is delivered. Children don't belong to groups, they're just children who are going to school. The exam is not going to identify that this is a Pokot child or this is a Tugen child. It's a Kenyan child who is going to have an exam.
Shule nyingi kwenye bonde la Kerio linalopita katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo zimeathiriwa na visa vya ujambazi ambavyo vimetatiza masomo, ambapo baadhi ya shule zimefungwa kutokana na kuzorota kwa usalama. Waziri huyo vilevile aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuendesha siasa shuleni kwa kuwatumia wanafunzi kadi za kuwatakia heri njema zilizo na picha zao.
Our children don't have political parties. They are just Kenyan children preparing for exams. If you are sending a success card, let it be a success card which does not have an image. Don't use it to campaign and confuse them.
Wakati huo huo, serikali imetoa shilingi bilioni 16.8 kwa shule zote za umma hapa nchini kugharamia matumizi.
Of this, 2.11 billion has gone to primary schools and is in the accounts. And the other 14.7 billion has gone to schools of second, has gone to the accounts of secondary schools. Let us take cognizance of the fact that this time is very short. I therefore want to plead with the head teachers and principals that no child of Kenyan origin should be sent home at this stage, because they should be having enough money to run the schools.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.